Matangazo haya yanakujia mbashara kutoka TOT Tabata jijini Dar es Salaam, na hapa ni Azam TV. Uko nami Akida Kilango katika Mshikemshike Viwanjani, na nikukaribishe uwe nami hadi tamati. Tukiweza kutazama Mshikemshike Viwanjani, kikosi cha Yanga kimeondoka alasiri ya leo jijini Dar es Salaam na kinatarajiwa kuwasili mjini Kigali nchini Rwanda tayari kwa mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya pili Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji wao Al Merreikh ya Sudan utakaochezwa Jumamosi saa 10 jioni uwanja wa Pele mjini Kigali. Akizungumza uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kabla ya kuanza safari, Rais wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi amesema hali ya kikosi chao iko vizuri, lakini nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto atakosekana kutokana na sababu za kifamilia. Kwa upande mwingine, Rais Hersi Saidi amewasifu mashabiki wa Yanga waliosafiri kwa wingi kwenda nchini Rwanda kwa ajili ya kuishangilia timu yao.
Hiyo inabeba timu nzima ya wachezaji wetu except mchezaji mmoja tu Bakari Mwamnyeto ambaye amepata matatizo ya kifamilia, na tunamwombea naye huko anapoenda kushughulikia matatizo haya, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake. Na sisi tunapokwenda Kigali sasa kwenda kuiwakilisha Young Africans, kwenda kuiwakilisha nchi, tunakwenda kwa dhamira moja tu ya kwenda kutafuta ushindi. Mechi ni ngumu sana. El Merreikh ni katika moja ya vilabu vikubwa Afrika ambavyo vimekuwa vikiingia katika hatua ya makundi miaka takriban mitano sita mfululizo. Kwa hata mwaka huu matarajio yao ni kuingia katika makundi, na sisi pia Young Africans tumeweka jitihada pia kutaka kuingia kwenye makundi. Kwa tunakwenda tukiwa na heshima kwa El Merreikh, lakini tunakwenda tukiwa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huu. Kwetu sisi kikubwa ni mipango ambayo iko mbele yetu ya management pamoja na technical staff, lakini pia kwa kipekee kabisa mashabiki wetu ambao wamekuwa nyuma ya mafanikio na kuipa hamasa timu yetu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwanza kuwatakia safari njema mashabiki wetu wote ambao wametoka Dar es Salaam, mikoa ya Pwani, Dodoma, Singida, lakini pia kanda ya Ziwa, mikoa yote ambayo pia iko karibu na Rwanda ambayo wamefunga safari kuelekea Kigali, Rwanda. Tumepata hesabu ya magari 14 kutoka Dar es Salaam na mengine zaidi ya 30 kutokea kanda ya Ziwa, na hiyo ni idadi kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu idadi hiyo kubwa ya wanachama wetu na wapenzi na Watanzania kwa ujumla wanaokwenda Kigali, Mungu awafikishe salama, waweze kufurahia mchezo pia kule Kigali, lakini pia waweze kuwarudisha salama katika makazi yao.
Kwa upande wa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Alex Ngai amewatoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa sababu wamejiandaa vizuri kuivaa Al Merreikh ya Sudan. Na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya amewatakia heri wawakilishi wa Tanzania katika Ligi ya Mabingwa Afrika Yanga na Simba ambao wikendi hii watakuwa dimbani.
Tunaenda kwenye mechi ya Ligi ya Mabingwa, mechi ngumu ya mtoano, El Merreikh wazuri. Naamini mechi itakuwa ngumu kwenye pande zote, kati yetu sisi na hata kwao pia itakuwa ngumu, kwa sababu sisi tuko vizuri sasa hivi na tuna timu nzuri ya ushindani. Kwa hiyo inshallah, lakini naamini tutapata matokeo, lakini mechi ni ngumu.
Habari njema kwa Tanzania, habari njema kwa DRFA. Timu zote mbili zinaenda kucheza nje ya nchi, na sisi kama DRFA jukumu letu kuona timu zetu zinafanya vizuri. Ndio maana unaona nipo hapa kwa ajili ya kusupport. Nilianza kuongea na Simba pale kabla hajaondoka, sasa hivi nimekuja Yanga hapa. Ya njia zote hizi timu zinatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na mimi kama mwenyekiti nimekuja kuwapa neno la heri na neno la ushindi ili wanapoenda waende salama na rudi na ushindi. Na kama DRFA tumeona hizi timu zinapoondoka, kuna baadhi ya viongozi wa DRFA wameenda Zambia na mimi naenda Rwanda kuwakilisha DRFA. Kama DRFA tunajibika katika safari hizi ili tuone timu zinafanya vizuri na kuwakilisha nchi yetu.
Msafara wa mashabiki wa Yanga wanakwenda mjini Kigali, Rwanda kuendelea na safari ukijumuisha mabasi madogo 13 aina ya Costa. Hassan Mvula ameambatana na msafara huo na hii ni taarifa yake.
Ni safari ya takribani kutwa nzima kutoka Dar es Salaam, Tanzania, jiji la kibiashara, kuelekea Kigali, Rwanda. Msafara huu ulipita katika mikoa kadhaa ikiwemo Morogoro, Dodoma, Singida, lakini hapa niliposimama ni barabara ya Itigi Manyoni, moja kwa moja kuelekea Kahama na hatimaye Kigali, Rwanda. Hii yote ni safari iliyoandikwa kwa wino usiofutika ambaye inaleta furaha kwa mashabiki wa Yanga. Hapana shaka yoyote ni matumaini ya Watanzania kwamba Yanga itaibuka na ushindi katika mchezo wake wa Jumamosi dhidi ya Al Merreikh ya Omdurman nchini Sudani. Hassan Mvula, Azam Sports.
Sasa upande wa Simba Sports Club. Kikosi cha Simba kimewasili salama mjini Ndola, Zambia kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamo siku ya Jumamosi na kupokewa na balozi wa Tanzania nchini humo Luteni Jenerali Matthew Mkingule. Mwenzetu Gift Macha ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Ndola.
Kikosi cha Simba kimewasili salama hapa mjini Ndola, Zambia na kupokelewa na balozi wa Tanzania nchini Zambia, Luteni Jenerali Matthew Mkingule, ambaye yeye ni mwakilishi wa Rais Samia Suluhu Hassan hapa, akipokea kwenye uwanja wa ndege wa Simon Mwansa Kapwepwe na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Naye amezungumza na Azam Sports.
Leo tuko hapa katika uwanja wa kimataifa wa Simon Mwansa Kapwepwe. Tumepokea wachezaji wetu wakiwa na afya njema, wakiwa na sia njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wakiwa na bashasha na ari na hamasa ya kuja kucheza na Power na Dynamo. Nilivyoongea nao, wana ari kubwa ya ushindi, wamekuja kwa ajili ya kushinda mechi hii.
Kwanza tunashukuru Mungu kuweza kufika hapa mjini Zambia salama, na pia tukiangalia mchezo na imani sisi kama Simba tumeshamaliza maandalizi yetu Dar es Salaam, tunasubiri tu siku ya mchezo. Lakini naweza kusema kwamba mchezo hauna ugeni kwa sababu Power Dynamo tumetoka kucheza nao katika Simba Day na wao hawana ugeni na sisi kwa sababu walishatuona. Lakini sisi tunachokwenda kukifanya ni kufuata mbinu za mwalimu ambazo tumeshazifanya ndani ya uwanja wetu wa mazoezi. Kwa hiyo na imani zitaenda kufanya kazi ili kuweza kupata ushindi katika mchezo unaokuja.
Hayo ndio yaliyojiri kwenye uwanja huu wa Simon Mwansa Kapwepwe hapa Ndola, Zambia. Nini kitajiri hapo baadaye? Tusubiri siku ya mchezo, ni Jumamosi. Mimi ni Gift Alex Macha, hii ni Azam Sports.
Mapema leo mchana akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira maarufu Robertinho amesema anawaheshimu sana wapinzani wao Power Dynamo, lakini anaamini wachezaji wake wana uwezo wa kupata matokeo mazuri.
We have more 2 days for decide my 11 players, my key players.
Tuna siku mbili zaidi za kuamua wachezaji wangu 11 wa kuanza.
Good performance, good result at home.
Tulikuwa na mechi tatu za kirafiki, tulipata matokeo mazuri na kiwango kizuri.
And I try many, many options.
Nilijaribu machaguo mbalimbali, usisahau kwamba tunaenda kucheza nje, sio kama inavyokuwa tukiwa nyumbani.
Don't forget we outside, it's not the same at home, but
Lakini muhimu kwangu, tunahitaji mashabiki kutuhamasisha, kambi nzuri, na ninaamini sana katika Mungu.
for me it's most important fans, motivation, good camping, and I believe too much in God.
Ninaamini uwezo wetu na ari ya wachezaji wetu. Hakuna mchezo rahisi ligi ya mabingwa. Na waheshimu sana wapinzani wangu, lakini wapinzani wetu wanapaswa kuiheshimu sana klabu ya Simba.
In the players, and don't have easy game. It's the most important. Don't have easy game in Champions League. I respect too much my opponent, but our opponent need respect too much Simba Sports Club.
Kwa kumbukumbu za karibuni, Simba iliichapa Power Dynamo mabao 2-0 Simba Day Agosti 6 mwaka huu, magoli yakifungwa na Willy Essomba Onana na Fabrice Ngoma. Kocha Robertinho ameulizwa, je, kucheza nao Simba Day kutampa faida katika mchezo wa Jumamosi? Haya ndiyo majibu yake.
Every game in new history, okay? But have one important point because I know we played with this team, but we need respect because football is not exact science.
Kila mchezo ni historia mpya, sawa. Najua tulicheza na timu hii, lakini tunahitaji heshima kwa sababu mpira wa miguu sio sayansi halisi, kila kitu kinawezekana.
Everything is possible. But
Hata hivyo, naamini sana katika mpango wetu, kujipanga vizuri kwa ulinzi, kwa sababu hatuwezi kucheza waziwazi sana kwa kuwa tunacheza ugenini.
after that, I believe too much in our strategy. Okay, we too much defense, okay? And we cannot open too much because we go outside.
Nina siku mbili za kuamua wachezaji wangu 11.
And I can decide, I have more 2 days for decide my 11 players.
Na waheshimu sana wapinzani wetu, lakini ninaamini uwezo wetu.
But I respect too much my opponent in our capacity for this game.
Kila mchezo wa ligi ya mabingwa ni mgumu, tunahitaji heshima. Mimi kocha mkuu na waheshimu sana wapinzani wetu, lakini usisahau kila mpinzani anatakiwa kuiheshimu klabu ya Simba, kwa sababu msimu uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika kiwango bora zaidi ilikuwa klabu ya Simba.
Every game, Champions League will be difficult game. We need respect. Me, as ready coach, I respect but don't forget, every respect Simba Sports Club, because the last Champions League, the best performance was Simba Sports Club.
Mashabiki wa timu za Simba na Yanga mkoani Morogoro wameungana kwa pamoja kuziombea timu zao kufanya vyema kwenye michezo yao ya kimataifa itakayocheza mwishoni mwa juma hili, huku wakionyesha matumaini makubwa ya kushinda.
Yanga inakwenda kuwakilisha nchi pia, kwa sababu hii ni michezo ya kimataifa, kwa maana yani inawakilisha nchi pia. Sasa kikubwa zote timu tuziombee tu dua ziweze kufanya vizuri, ili na sisi nchi yetu iwe katika nafasi nzuri kimichezo pia. Kwa jinsi Simba na ilivyokuwa na uzoefu dhidi ya hii michuano, mimi natarajia ushindi.
Kwa kuwa hii ni mechi za kimataifa, na wenyewe pia tunaombea wafanye vizuri Ili ushabiki ubaki kwetu nchi Tanzania, ila huko nchi za nje tupeni support kama viongozi wetu na watangulizi wetu wanavyofanya. Kwa nje tupeni support, ila kwa hapa ndio ushabiki upinzani wetu uendelee, na nje tunaombea wafanye vizuri, maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo nachomwombea tu kwamba ajitahidi naye apambane afike katika hatua nzuri, kutokana na nini? Ile ni timu yetu ya Tanzania. Ina maana wao wakipata matokeo, Simba akipata matokeo ni jambo la heri kwetu.
Malengo ya viongozi ni kufika makundi, ila malengo ya mashabiki kuvuka makundi na kufika fainali. Yaani ni malengo yetu na tunatarajia tufike huko, sababu Yanga ya safari hii kwamba matokeo popote pale tunapata.
Mechi ishaisha kifupi. Simba anakwenda kule anahitimisha, tunawapiga wale, wanakuja hapa tunapiga, hiyo ishaisha. Kwa Simba tuna asilimia ya kuwafunga wale jamaa na kuwatoa nje ya mpambano.
Ni mashabiki wa soka hao mkoani Morogoro. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo wa kirafiki kati ya Mbuni FC na Azam FC ambao matajiri wa Chamazi wameshinda magoli 2-0 uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, makocha wa timu zote mbili wamekiri mchezo huo umekuwa ni kipimo sahihi kwa kile walichokikusudia. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi kutoka Arusha.
Magoli ya Lusajo Mwaikenda pamoja na Prince Dube katika mchezo huu wa kirafiki umeifanya Azam FC kuibuka na ushindi wa goli 2 dhidi ya Mbuni FC. Lakini shauku yangu imekuwa ni kuzungumza na walimu wa timu zote mbili pamoja na mashabiki kupata mtazamo wao katika mchezo huu.
Leo nilikuwa najaribu kufanya wanasema masawazisho yale ambayo yalitokea kwenye mchezo wetu uliopita. Na ndio maana leo kama ukiangalia kikosi chetu kilikuwa kina mabadiliko makubwa kuanzia golikipa mpaka safu ya ushambuliaji. Ilikuwa lengo kuangalia wapi ambapo tulikuwa tunakosea, lakini ninachofurahia au ambacho nimekipokea kwenye mchezo huu wa leo, pamoja na kuwa tumefungwa, lakini performance ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naangalia zaidi kuliko matokeo.
And I think in the first half, it more difficult because we don't have enough control with the ball, with the space, and we try to improve that in the second, in same pitch, same pitches.
Nafikiri kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu zaidi kwa sababu hatukumiliki mpira na kutengeneza nafasi, lakini tulijaribu kufanya hivyo kipindi cha pili na tukawa bora zaidi. Na ni muhimu kuendelea namna hii kwa sababu tuna michezo ya ugenini katika viwanja vya aina hii na tunapaswa kucheza kwa kujiamini, kujituma na kwa ushirikiano.
And we need to keep our football, our mentality. Even sometimes, sure, it's difficult, but we need to play with more determination, courage and solidarity.
Kwa kifupi ni timu nzuri. Labda nitoe tu ushauri kwa timu yangu au timu ya Azam, uongozi ushikamane na kocha mkuu pamoja na wachezaji, wapewe hamasa kutosha, lakini ni timu nzuri, ni timu ambayo ikitulia, yani kwa kweli hamna mpinzani ambaye hakuweza kumstopisha Azam.
Ni mchezo ambao una faida kwa timu zote mbili. Mwalimu Azam ameendelea kuona wapi endelee kufanya maboresho ili aendelee kupata matokeo mazuri katika mechi ambazo zinakuja. Ikumbukwe ameshinda mechi zake mbili na ndio ana mfungaji kinara tuseme mpaka sasa. Lakini upande wa Mbuni, licha ya kwamba wamefungwa wenyewe, kwa kuwa wanahitaji kupanda, lazima wacheze mtu aliyoko juu kupima uwezo wao na kiwango chao, wapi ambapo wanaweza wakarekebisha ama kuboresha.
Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, na tutakaporejea mara baada ya kupata mapumziko tutaiangazia ligi kuu ya NBC ambayo inataraji kuendelea kesho. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, bado po nami Akida Kilango. Timu ya KMC kesho itacheza na JKT Tanzania katika mchezo wa raundi ya tatu ya ligi kuu ya NBC uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Makocha wa timu hizo wamezungumzia maandalizi ya timu zao.
Kesho ni mchezo mwingine dhidi ya timu nyingine katika kiwanja kingine. Naamini makosa tuliyofanya katika mchezo uliokwisha, tumerudi katika kiwanja cha mazoezi, tumerekebisha makosa yetu, na kesho tunaingia katika hali mpya na nguvu mpya, tuone ni namna gani tunaweza kuzisaka alama tatu. Maboresho tuliyofanya ni kufanya marekebisho ya yale makosa tuliyofanya katika mchezo uliokwisha, kuhakikisha kesho hawezi kufanya makosa kama yale tukapata adhabu nyingine tena. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya hilo na tunakuja kwa ajili ya hilo, na tunaamini kwamba tulifanya makosa, tulikosa nidhamu, ndio maana tukaadhibiwa. Kwa hiyo kesho tunaingia kwa namna nyingine, tusirudie makosa tuliyofanya katika mchezo uliopita, ili kesho tuweze kupata alama tatu.
JKT is a good team. They played two games like we played, both against the same opponents.
JKT ni timu nzuri. Tunajua walicheza michezo miwili kama sisi, tena yote dhidi ya wapinzani wale wale.
So we watched their game against Namungo, their game against Yanga.
Walicheza dhidi ya Namungo na Yanga.
They're a team that wants to play.
Wanaweza kucheza kwa kushambulia, wana wachezaji wazuri, viungo wazuri, lakini nadhani timu yetu pia iko imara.
They can go direct. They have good players, strong midfield. But I think our team is also strong.
And it will be a good game. It will be two teams who are looking to bounce back from two losses.
Utakuwa mchezo mzuri ambao timu mbili zinataka kurejesha makali yake.
And I think the strongest team will win this game. So we're prepared.
Nadhani timu imara zaidi itashinda mchezo huu.
We studied their game. We know what they're about. We know what they can bring to the field tomorrow. And I'm sure they've studied us as well. And our players are ready for this game tomorrow. We're very ready.
Tukielekea sasa huko Tanga, kocha msaidizi wa Coastal Union maarufu Wagosi wa Kaya Fikirini Elius amesema maandalizi wanayofanya ikiwemo kucheza mechi za kirafiki, wanaimani watafanya vema katika mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Simba utakaochezwa Septemba 21 mwaka huu. Tuungane na Mariam Shedafa kwa taarifa zaidi.
Nimezungumza na kocha msaidizi wa Coastal Union na baadhi ya wachezaji ambao wamesema kwamba wamejipanga vizuri katika kuhakikisha wanapata alama tatu kwenye mchezo huo.
Tumekuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kuiandaa timu yetu kwa muda ambao tumeupata. Tumeweza kupitia changamoto nyingi ambazo zipo ndani ya timu wakati wa uchezaji, tactically, technically, tumejaribu kupitia katika kila mchezaji mmoja mmoja, lakini pia kwenye kuanzia kwenye individual kwenda kwenye group na timu nzima kama ambavyo inavyopaswa kuwa. So maandalizi mazuri sana ndani ya uwanja, vijana wako tayari kuelekea mchezo unaofuata. Tunashukuru bado tuna siku kadhaa hapa za kuendelea kubrush baadhi ya vitu.
Simba ni timu kubwa, kila mtu anajua kama Simba ni timu kubwa, lakini katika mechi sidhani kama kutakuwa kuna mechi kubwa kama itavyokuwa timu kubwa tunavyocheza nayo. Itakuwa mechi tu ya kawaida, lakini tunacheza na timu kubwa. Lakini sisi kama sisi tumejiandaa vizuri kukabiliana na yoyote atokaa mbele yetu, kucheza naye na kujitahidi tupate matokeo sahihi.
Ahidi mashabiki na wapenzi wa Coastal Union waje kwa wingi kuisapoti timu yetu ili tuweze kutimiza lengo letu la kupata pointi 3.
Mchezo huo unatarajiwa kuwa na msisimko wa aina yake kutokana na kwamba Coastal Union wanahitaji alama tatu na Simba nao wanahitaji alama tatu. Kutoka hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Timu za Dodoma Jiji FC na Mtibwa Sugar zimefanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kesho dimba la Jamhuri Dodoma, huko kila upande ukitamba kuibuka na ushindi. George Mbara ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maandalizi haya yamefanyika katika dimba la Jamhuri ambapo Mtibwa Sugar wenyewe wanasema licha ya kutambua ugumu wa mchezo wenyewe, lakini wanaamini matayarisho waliyofanya yatawapa matokeo.
Tumefanya matayarisho yetu na haya ndo matayarisho ya mwisho kuelekea katika mchezo, kwa sababu matayarisho mengine tulishafanya tukiwa nyumbani. Kwa hiyo tuko vizuri, tunaamini kabisa tunakuja kucheza mchezo mgumu, lakini na sisi michezo migumu ndo tunapenda kukutana nayo, kwa sababu na sisi tumejitayarisha kuona kwamba hii ligi ngumu, na sisi tumejitayarisha kuwa hivyo kwamba tunapambana na kitu chochote ambacho kiko mbele yetu, lakini tunaona kabisa mchezo utakuwa mgumu, lakini utakuwa mzuri kwetu, sababu mchezo upo mikononi mwetu.
Dodoma Jiji kupitia meneja wao Charles Komba wanasema wamepata muda mrefu wa kufanya maandalizi huku wakifanyia kazi makosa yaliyojitokeza kwenye michezo miwili ya awali.
Hali ya kikosi ni nzuri, hakuna majeruhi, wachezaji wote mwalimu atachagua tu yule anataka kumtumia basi atawatumia. Tunaahidi ushindi, tunategemea tutashinda katika kiasi kikubwa, tunategemea kupata ushindi.
Ni maandalizi ya mwisho ya vilabu hivi viwili ambapo vitakutana hapo kesho katika dimba hili la Jamhuri, huku kila mmoja akijitamba kuibuka na pointi 3. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya soka ya uhamiaji inayoshiriki ligi kuu ya Zanzibar imesema itaendelea kushirikiana na kampuni ya Azam Media kupitia kiwanda cha Zanzibar Milling Corporation Limited ili kuendelea kufanya vyema kwenye ligi kuu ya soka Zanzibar. Katibu mkuu wa timu hiyo Saleh Abbas Mohamedi amesema wamejipanga kufanya vyema kwenye msimu wa ligi 2023-2024. Ali Isa ana undani wa taarifa hiyo.
Ni ziara ya viongozi na wachezaji wa timu ya soka ya uhamiaji katika kiwanda cha Zanzibar Milling Corporation kuona jinsi shughuli za uzalishaji unga wa ngano zinavyoendelea kiwandani hapo.
Sisi tunadhaminiwa na kiwanda hichi, kwa hivyo tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kuona eneo ambalo linatudhamini, lakini vile vile kuonesha mashirikiano ambayo kwa muda mrefu yameonekana. Mimi kama msemaji wa timu nataka ni waahidi wadhamini wetu kwamba wametushika mkono tangu tukiwa wanagenzi katika ligi kuu na hatujawahi kuangusha. Naposema hatujawahi kuangusha, maana yake hatujawahi kufika katika nafasi 10 katika ligi ambayo ina timu 16.
Kwa upande wa msimu huu wa ligi wa 23-24 tumejidhatiti kikamilifu kuona kwamba tunaendeleza pale tulipofikia. Itakumbuka kwamba mwaka jana tulipata nafasi ya 7 na wakati tunaanza ligi tulipata nafasi ya 7 vile vile. Sasa tunakusudia kwenda mbele zaidi katika kutafuta nafasi tatu kuu muhimu kwa ligi yetu hii ambayo sisi tunategemea kucheza mchezo wa mwanzo tarehe 16 dhidi ya KMK.
Uhamiaji ina
Ingia kwenye usalama wa raia, ulinzi na kila kitu. Kwa hiyo uhamiaji ni sisi wenyewe raia moja kwa moja. Kwa hivyo kwa maana hiyo tunaponyoosha mkono wetu kwenda kwa uhamiaji, tumeonyoosha mkono wetu kwenda kwa wananchi.
Leo ni dhahiri wamejionea wao wenyewe, tumewaelezea hatua tangu za awali ya upokeaji wa ngano mpaka na uzalishaji mpaka na katika sehemu za packing za unga ngano. Kwa hiyo tumeshukuru sana na wao wamepata kutufahamu hapa, kwa sababu wengine labda walikuwa hawatujui na sisi tunawaona tu kwenye ma TV na magazeti.
Ali Isa, Azam Sports, Zanzibar.
Walimalizeti Singida Big Stars wamenasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Kenya Elvis Baranga Rupia kutoka polisi ya Kenya kwa mkataba wa miaka 2. Rais wa Singida Big Stars Jafet Makau amesema Rupia, ambaye ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Kenya misimu miwili mfululizo, tayari ameshajiunga na klabu hiyo na ataitumikia kwenye mashindano ya kitaifa na kimataifa.
Elvis anamwaga wino kuwatumikia Walimalizeti ili kuongeza makali kwenye safu ya ushambuliaji na atashiriki mashindano yote ambayo timu yake mpya inashiriki.
Elvis ni mchezaji wa Singida Fountain Gate na atajiunga immediately atakapomaliza international assignment, na tunamtegemea atawahi kurudi kabla ya mechi yetu ya tarehe 17 dhidi ya Future na kujiunga na wenzie kwenye timu. Kwa hiyo kama atakuwa yuko katika kiwango kizuri, basi mwalimu anaweza akamtumia. Kila kitu kimekamilika.
Wakati Walimalizeti wakisajili nyota huyo, dada zao Fountain Gate Princess wamempeleka Misri nyota wao Susan Adam kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake na ataondoka nchini Ijumaa ya Septemba 15 mwaka huu.
Tunawapa nafasi mabinti kuweza kutumia mpira kuwa ajira yao, kwa sababu tunaamini wakiweza kucheza mpira nje ya Tanzania mapato, malipo yao yanakuwa makubwa sana, lakini vile vile wanapata nafasi kubwa ya kucheza kwenye kiwango cha juu, na tunaamini kwa jinsi hiyo wanaweza kuisaidia taifa kwa kiwango kikubwa sana katika siku zijazo.
Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Ripoti ya Joyce Mwakalinga inatufikisha tamati katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.